Na moja kwa moja, huenda gharama ya umeme ikaongezeka iwapo kampuni ya umeme ya Kenya Power italipa kodi tata ya kila mwaka ya takriban shilingi bilioni 64 kwa ajili ya njia za nyaya za umeme. Na katika mkutano na wahariri wa habari, mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Joseph Siror ameonya kuwa ada za juu za umeme zitalimbikiziwa Wakenya ili kulipa madeni hayo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban, KPLC imeanika serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwa kukosa kulipa malimbikizi ya madeni yao ya umeme ya kima cha mabilioni ya pesa.
Ya umeme ya Kenya Power inalalama kuwa na matatizo ya kifedha ikihofia hali itakuwa mbaya kwa wananchi watakaokodolewa macho na bili za juu za umeme. Hii ni iwapo italipia kodi ya njia za nyaya za umeme kwa kaunti mbalimbali nchini kama inavyoshinikizwa.
These are the possible implications. So the cost then per year of doing 319,000 kilometers at 200 shillings is going to be 63.8 billion.
Meneja mkurugenzi wa KPLC amefichua haya katika mkutano na chama cha wahariri nchini Jumanne jijini Nairobi.
If this is to be shouldered and to be incorporated into the tariff, the current tariffs are going to go up by over 30%.
Mzozo wa madeni ulitokota baada ya kuibuka kuwa kaunti ya Nairobi inadai KPLC malimbikizi ya ada ya shilingi bilioni 4.8.
So the possible impact, of course, the manufacturing costs will rise, maybe not even by 30, it's normally more. There's a multiplier effect. I don't think it's a linear relationship. It could even be worse.
Kwa upande mwingine, Kenya Power inasema inapanda mlima sana inapodai serikali bili za umeme.
As of March 2025, the debt, if we compare from 2022 for national government and state agencies, rose from 2.2 billion to 3.32 billion. That is a growth of about 48%.
KPLC inaumwa na kichwa zaidi ikijaribu kuchomoa pesa kutoka mifukoni mwa magatuzi.
But if you now come to county governments, it has grown from 2.3 billion to 4.25 billion shillings. Over the period, the debt for county government has grown both in magnitude and age. That is to above 210, that is over 8 months.
Kampuni ya umeme haikuchelea kuanika hadharani serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Inasema ndizo zenye madeni makubwa ikikosa kulipa fedha ambazo zinahitajika na mashirika mengine katika sekta ya umeme nchini.
Whenever anybody is really paying, they should be knowing that this is not paying Kenya Power per se. This is actually paying the entire energy sector, all the resources for the entire energy sector. For every 100 shillings that we receive, 64 already, or 64%, now it's about 63 this current financial year, goes to generators, those who generate.
Huku madeni yakivimba, bado haujafika wakati wa Wakenya kuvunjika mgongo wanapoyalipia kupitia bili za juu za umeme. Yamkini ni swala la muda. Laban Shaban, NTV, Nairobi.